Kwa jina naitwa Dr. Ferdinand Njakile, ni daktari bingwa wa magonjwa yatokanayo na ajali na upasuaji wa mifupa. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita orthopedic and traumatology, na ndiye mkuu wa idara ya upasuaji wa mifupa na magonjwa yatokanayo na ajali hapa St. Francis Hospital. Idara yetu ya mifupa ilianza rasmi kabisa mwaka 2021. Kwa hiyo tuna miaka kama miwili hivi toka tumeianzisha. Lakini hapo mwanzo tulikuwa bado tunaendelea kutibu mifupa, lakini tulikuwa bado hatujagawanya hizi idara kati ya upasuaji wa kawaida na upasuaji wa mifupa. Kwa hiyo mwaka 2021 tukaigawanya rasmi kabisa idara ya upasuaji wa mifupa ikawa inajitegemea. Na hii tulifanya hivi kwa sababu nia yetu ilikuwa ni kuboresha. Ilikuwa ni kuboresha huduma zitokanazo na upasuaji wa mifupa. Idara hii inajitosheleza kwa maana ya madaktari wenyewe na manesi. Kwa sasa hivi tumejitosheleza vizuri kabisa. Idara ina uwezo wa kufanya upasuaji wa mifupa yote, mirefu na mifupi, kwa usahihi kabisa. Tuna uwezo wa kufanya operesheni za kubadilisha nyonga. Tuna uwezo wa kufanya operesheni za kubadilisha magoti, tunaita knee, total knee replacement. Ile tuna uwezo wa kufanya operesheni za kurekebisha matege. Tuna uwezo wa kufanya operesheni za kurekebisha mguu kifundo, tunaita club foot surgeries. Tuna uwezo wa kupandikiza mifupa ambayo imepotea sehemu fulani, umepata ajali sehemu lakini mfupa fulani haukuwepo. Uwezo huo tunao. Na tuna uwezo wa kubadilisha au kurekebisha misuli ambayo imeumia kwa kiwango cha juu kabisa, kwa maana kwamba kwa kitaalamu tunaita severe soft tissue injuries. Uwezo huo tunao, tunaweza tukatoa msuli mmoja kutoka sehemu nyingine na kuja kuupandikiza hapo. Kwa hiyo sina mashaka kabisa katika uwezo wa idara hii katika utoaji wa huduma za mifupa katika bonde hili la mto Kilombero na St. Francis kwa ujumla. Idara yetu inafanya kazi siku zote za juma, kwa maana ya kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, masaa 24 sisi tupo. Lakini rasmi kabisa ni kwamba tunakuwa na siku za kliniki na siku tunafanya maboresho. Tunafanya maboresho kwa maana ya kwamba sasa hivi ukija St. Francis una shida ya mifupa, huna haja tena ya kupanga foleni. Unakuja moja kwa moja kwenye idara, utaandikishwa pale, malipo yanafanyika pale, dawa zinapatikana hapo, kila kitu. Kwa hiyo tumeifanya kwamba iwe one stop center. Na hii tuliona baada ya kuona kwamba watu wengi wanachukua muda mrefu sana kukaa hospitali. Lakini kwetu sisi tumeamua kuiboresha zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ni one stop center. Huna haja ya kukaa muda mrefu. Kwa hiyo ukitoka huko ukiingia tu kwenye geti, wala uhitaji na sipite mapokezi wala nini, moja kwa moja unaingia kwenye idara ya mifupa, utafanyiwa registration zako, utafanya malipo hapo, utaingia kwenye vipimo na kila kitu. Dawa zinapatikana pale pale. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wagonjwa wetu hawakai muda mrefu. Tumeanza kuona mabadiliko sana. Idara ilikuwa ina uwezo, wakati tunaanza tulikuwa tunaona watu kati ya 30 na 40, lakini sasa hivi tunaenda 70 mpaka 90 kwenye kliniki pale kwa siku. Ni wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo nafanya hivi kwa sababu tu kwamba watu wameanza kuona mabadiliko ya idara yenyewe. Kwa hiyo sina shaka kabisa kuhusiana na maboresho tuliyofanya. Ni wazi kabisa kwamba watu wameanza kuona kwamba tunaenda sawa sawa, na ndio maana wanaongezeka. So watu hawahitaji longolongo, unakaa muda mrefu hospitali ni kitu ambacho kidogo kinakusumbua sana. Tunahitaji kutumia muda mfupi sana hospitali. Tumeamua kuifanya kuwa kipaumbele sana katika hospitali yetu, na hii ni kutokana na wingi wa wagonjwa wenyewe.
Lakini bado una uwezo wa kufanya choice, una uwezo wa kuchagua namna ya huduma ya kupewa. Ukifika katika idara yetu kuna huduma za namna kama tatu hivi. Huduma ya kwanza ni hii ambayo daktari atakuona tu, unatibiwa kama kawaida, unafuata utaratibu wa watu wengine. Lakini kuna huduma ya fast track, kwamba wewe unataka mambo yako yaende haraka zaidi kuliko wale uliowaona pale. Hii hatuna shaka. Unakuja, unatoa maelezo kwamba mimi nahitaji huduma hii. Mara moja ndani ya masaa 4 toka umefanya malipo na kuthibitisha kabisa kwamba wewe huna mashaka yote ya kuingia kwenye chumba cha operation, operation hiyo lazima ifanyike. Tuna bahati sisi St. Francis. Tuna bahati. Bahati tuliyokuwa nayo ni kwamba tuna mashine ambayo inaweza ikatuthibitishia kwamba mfupa wako huu umeungwaje wakati ule ule tunafanya operation. Hapo hapo tunapofanya operation na hapo hapo mashine inatuthibitishia kwamba huu mfupa umeungwa vizuri, huu mfupa bado umeukosea, haujakaa sawa sawa, muweke sawa. Kule kule theater. Hii mashine ziko sehemu chache sana. Sisi St. Francis tunayo. Sisi tunayo. Ni hospitali chache sana ambazo zina hizi mashine ambazo unaweza kuthibitisha kwamba mfupa umekaa sawa sawa sawa. Kwa hiyo ukija hapa kwetu, yani wakati tunakudischarge pale kwamba bwana sasa nenda, maana yake tunakudischarge tukiwa na uhakika kwamba umetoka sawa sawa. Kama kuna hitilafu ya aina yoyote hatutaweza kukuruhusu. Hatutaweza kukuruhusu. Hatufanyi mambo kama waganga kienyeji kwamba umepinda kidogo haya haina shida maadamu unatembea. Tunataka urudi vile vile na kazi zako zifanyike sawa sawa. Kwa hiyo tuna bahati sana St. Francis. Madaktari tunao, vifaa tunavyo. Kwa hiyo ni watoe shaka. Karibuni, karibuni sana St. Francis. Huduma ni safi, zinakwenda vizuri na tumeboresha sana. Hatuchukui muda mrefu, lakini tunatoa vile vile huduma kwa uhakika kwa sababu vifaa tunavyo. Karibuni sana.